Hakuna binti aliyezaliwa 2000 akawa na marinda kwa yule ambaye anaendekeza mambo haya matano. Ni muhimu sana kutambua kwamba mabinti ambao wamezaliwa mwaka 2000, wengi wao ambao wanaendekeza mambo haya matano, wengi wao hawana marinda. Na naweza nikasema 70% ya mabinti ambao wamezaliwa mwaka 2000, kwa wale ambao wanaendekeza mambo haya matano, 70% hawana marinda. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba mabinti ambao wamezaliwa mwaka 2000 hawana marinda kwa wale ambao wanaendekeza haya mambo matano ambayo nitaweza kuyataja. Na kumbuka pia mabinti ambao wamezaliwa mwaka 2000, kwa sababu wameanza huu mchezo wakiwa bado wadogo, wengi wao wanajikuta wanapata maradhi ambayo yanawapelekea kupata changamoto kwa familia. Kwa hiyo hii ni kwa sababu mwili unakuwa unahitaji kila wakati, na huu mchezo wa kufanywa kinyume na maumbile ni kwamba unapoanza kuuzoea na akiwa bado mdogo, ni kwamba kila wakati utakuwa unapenda kuufanya, na pia kwa sababu ya mwili unakuwa unahitaji, ni kwamba ni rahisi kupata maradhi kwa haraka sana. Kwa hiyo turudi katika mada yetu kwamba mambo ambayo binti ambaye amezaliwa mwaka 2000 wengi wao wametatuliwa kwa sababu ya kuendekeza haya mambo matano. Jambo la kwanza, kuendekeza tabia ya kutaka, yani tabia ya kutoa uchi kwa ajili ya kupata jambo fulani. Mfano, unakuta binti yupo chuo anahitaji apate maksi nzuri, basi anakuwa yuko tayari kugawa uchi wake kwa lecture ili aweze kupata maksi nzuri. 70% malekcha wengi wamewatatua marinda wanawake au mabinti wa aina hii kwa sababu ya tamaa ya kugawa uchi ili mradi aweze kupata maksi nzuri. Kwa hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo limewafanya mabinti waliozaliwa mwaka 2000 kutatuliwa marinda. Na pia jambo la pili ambalo wanawake wa mwaka 2000 wakiliendekeza ni rahisi kutatuliwa marinda ni kwamba mwanamke kuendekeza kutaka pesa za wanaume. Hii ni mojawapo ya jambo ambalo nataka nikuibie kwamba 90% ya wanaume wenye hela wengi wao wanataka marinda. Hii ni kwa sababu wameshakula vitumbua vya wanawake tofauti tofauti, hali ambayo wameshazoea. Kwa hiyo wengi wao wanataka kutatua marinda. Kwa hiyo wanawake ambao wanajishobokesha kwa wanaume ambao wana pesa, wengi wao mabinti ambao wamezaliwa mwaka 2000 wametatuliwa na marinda, wametatua marinda na wanaume wenye pesa. Na pia jambo la tatu ambalo limewafanya mabinti wa mwaka 2000 kutatuliwa marinda kwa kuendekeza jambo hili ni kwamba kutaka kujishobokesha kwa wanaume. Hii ni mojawapo ya jambo ambalo ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke yeyote ambaye anajishobokesha kwa wanaume huwa ni rahisi kutatuliwa marinda. Hii ni kwa sababu au mabinti wengi ambao wamezaliwa mwaka 2000 wenye tabia ya kujishobokesha kwa wanaume, wengi wao wametatuliwa marinda kwa sababu wanakuwa hawana uwezo wa kukataa pale wanapokuwa wao ndio wamejishobokesha kwa hao wanaume. Yaani unakuta mfano mwanamke amejishobokesha kwa wasanii wa Bongo Flava, ni rahisi kuweza kumshawishi aweze kutatuliwa marinda. Na asilimia kubwa ya mabinti wengi wa mwaka 2000 ambao wameendekeza huu mchezo au wameendekeza hili jambo ni kwamba wengi wao wametatuliwa marinda. Na pia jambo lingine ambalo mabinti wa mwaka 2000 ambalo limefanya wengi wao waweze kutatuliwa marinda ni kwamba kuwa na tamaa ya kutaka kumiliki mali, mfano nyumba, magari, biashara nzuri. Mabinti wa mwaka 2000 wengi wao wanapenda hivyo vitu, hali ambayo imewafanya wengi wao waweze kutatuliwa marinda. Hii ni mojawapo ya jambo ambalo asilimia kubwa ya mabinti wengi waliozaliwa mwaka 2000 wengi wao wametatuliwa marinda. Na pia jambo lingine ni kutojali matatizo au kuendekeza jambo la kutojali matatizo ambayo yanaweza yakampata baada ya kutatuliwa marinda. Yaani unakuta mwanamke anajua kwamba au mabinti wengi wanajua kwamba hili jambo tukilifanya naweza kupata matatizo, lakini yeye hajali, hali ambayo imefanya wanawake waliozaliwa mwaka 2000 waweze kutatuliwa marinda. Na pia jambo lingine ni kwamba kutaka kujaribu kila kitu anacho, yani kuendekeza tabia ya kutaka kujaribu kila kitu ambacho anakisikia juu ya kufanya Faragha. Hii ni mojawapo ya jambo ambalo limefanya mabinti wengi waliozaliwa mwaka 2000 wengi wao kutatuliwa marinda. Kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha pamoja na kitabu ambacho kitakusaidia wakati wa kumtafuta mtu sahihi au kufunga ndoa, hakikisha unanicheki WhatsApp kwenye namba 0713 72 87 36, na kama upo nje Tanzania anza na jumlisha 255 7 13 72 87 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na karibu.